Marahaba, ni nzuri za kwako.
Habari za leo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu.
Pole na majukumu.
Asante.
Na naomba ujitambulishe kwa majina yako kamili na unapoishi.
Kwa majina ninaitwa Joseph Abraham Kipuyo, naishi usharika wa I mean kata ya Sombetini.
Ndio. Okay. Okay.
Ndiyo.
Na una muda gani wa kufanya huduma maeneo haya ya Olgilai?
Kwa sasa nina takriban miezi 4 tu.
Miezi 4.
Ndiyo.
Na vipi hali ya wazee au wazee wanachukuliwaje katika jamii inayozunguka maeneo ya Olgilai?
Kwa kweli niseme tu wazee kwanza wameachwa.
Okay.
Especially ukiangalia watu vijana wamemaliza masomo, wameondoka kwenda mbali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji huduma ya karibu sana.
Okay.
Tunaona kama kanisa tunahitaji huduma ya karibu kwao.
Sawa sawa. Je, ujio wa shirika la Save the Elders Foundation umeleta matokeo gani chanya kwa wazee wa Olgilai?
Ya kwanza nawaona kama hawa ili shirika limeleta motisha na moyo wa wazee kuendelea kuishi maisha mengine marefu zaidi ya jinsi walivyoishi huko mwanzoni, sababu sasa watakuwa kwenye matumaini, na hasa wanapotiwa moyo na kufundishwa juu ya magonjwa mbalimbali na namna wanavyoweza kubehave katika kulea familia zao.
Okay. Mm. Okay. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa naona kama shirika ambalo linakuja kuibua changamoto chanya kwa ajili ya maisha yao.
Mm. Okay, sawa sawa. Na wewe kama mchungaji ama kiongozi wa dini, nafasi ya kanisa katika kuhakikisha kwamba wazee wanakuwa salama ni ipi hasa?
Ya, katika mahubiri yetu ya kila siku tumekuwa tukifanya jambo hili kanisani, katika ibada na hata katika mikusanyiko mbalimbali kuhakikisha kwamba wazee wanalelewa na wanatiwa moyo.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo si jambo ambalo tu ili shirika limeleta tu, lakini sisi wenyewe tumekuwa tukijaribu kutafuta mbinu, lakini lack of currency nafikiri ndio inatufanya wakati mwingine tusiwakusanye.
Sawa sawa. Okay. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa kumalizia sasa, wito wako ni upi kwa serikali kwa kushirikiana na mashirika binafsi kama haya sasa katika kuhakikisha kwamba ustawi wa wazee na wanakuwa na afya njema katika uzee wao? Wito wako hasa ni upi kwa serikali?
Okay, nashukuru sana. Wito wangu kwanza serikali itambue wazee, sababu hao ndio waliotulea, ndio walioilea nchi.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Na naamini penye wazee mara nyingi wanasema hapaharibiki neno.
Mm. Sawa sawa.
Mi nafikiri serikali ifike hatua ya kuhakikisha ina katika kile kitengo cha ustawi wa jamii inatenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kuwawezesha wazee, kwanza kukutana tu, lakini mbali na kukutana, kama inawezekana ule uongozi wao wawezeshwe kuwatembelea wazee wenzao na uwepo uongozi wa wazee hata katika kila kata kama ilivyo sehemu zingine, kwani wakikusanyika wanaweza wakamaliza matatizo yao kwa kuzungumza, lakini hata kwa ajili ya elimu mbalimbali ya namna wengine walivyoishi.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm. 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 Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo serikali ikitenga angalau fungu kidogo kwa ajili ya wazee, watawasaidia sana katika kuboresha maisha yao na kuwasaidia pia wasife haraka.
Sawa sawa. Mm. Okay. Sawa sawa. Mm.
Ndio, na naamini kwamba wasipokufa haraka tutakuwa na hazina kubwa sana katika nchi.
Asante sana. Asante sana mchungaji, mimi nikutakie jioni njema na tutakutana wakati mwingine. Asante sana, asante sana, asante sana.
Amina, barikiwa sana.